Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu kwenye sehemu ya Shajara nikiwa na mamangu hapa ndani ya studio. Ama kwa hakika anasema simulizi yake ni ya kusikitisha mtazamaji. Nisingependa kuzungumza mengi, lakini ningempatia fursa ya kipekee ya kuweza kujitambulisha kwa hivi sasa. Habari yako mama?
Nzuri.
Mko aje?
Niko sawa.
Mko poa?
Niko poa.
Na labda uanze kujitambulisha kwa mtazamaji na kutazama kwa hivi sasa siku ya leo.
Kwa majina ni Rosemary Kananu Thomas. Mimi ni mzaliwa wa Meru County.
Okay. Karibu sana Rosemary. Rosemary, wakati tukiwa break tulikuwa tumechukua nyota, tumeweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na maisha yako. Unaniambia kwamba maisha yako kidogo sio mazuri vile na sio mabaya sana, manake hali yako ya kiafya iko salama, lakini changamoto kuu ni watoto. Lakini kabla tuende kwa watoto, tuelezee maisha yako kabla ujifungue watoto hao, kabla uolewe, yalikuwa ni maisha aina gani?
Oh, mimi kabla niolewe nilisikuwa mbaya vile, nilikuwa niko sawa. Nilikuwa naishi na ndugu yangu hapa, nafanya kazi hapa. Lakini nikaolewa. Nilipoolewa nikaa na bwanangu 15 years.
Niangalie mimi.
Tulikaa na bwanangu 15 years.
Naam.
Mwaka wa 2022 bwanangu akagonjeka, akapigwa na stroke.
Naam, kabla agonjeke, maisha yako na bwanako, familia ya bwanako, familia yako yalikuwaje?
Huko nyuma maisha alikuwa tunakaa vizuri. Maana bwanangu alikuwa anajiweza, tulikuwa tunaishi vizuri, lakini pale alipogonjeka shida zilianza hapo.
Ukisema kwamba alikuwa mnaishi vizuri, anajiweza, alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anafanya business tu, alikuwa anapata pesa ya chakula, analipa nyumba ile tulikuwa tunaishi, anapeleka watoto shule. Sikuwa na struggle mimi. Yeye alikuwa majukumu kidogo anabeba. Yeye alikuwa analipia watoto shule, analipa ile nyumba tulikuwa tunakaa, Nyumba ya kupangisha ya 2500.
Nyumba kupangisha?
Na anaangalia chakula. Lakini sasa hakaja akagonjeka.
Alianza aje kugonjeka, ni nini?
Pale alianza kugonjeka alikuwa anapeleka hao watoto, maisha yakaanza kuwa magumu. Akasema acha apeleke hao watoto, ule first born wangu anaitwa Karani, alikuwa amemaliza class 6, ampeleke kule bara ndio aweze kusomea kule.
Sasa kabla tufike mzee kugonjeka, uliweza kuzaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Na naona kwamba hali yao haiko sawa. Mtoto wa kwanza ulivyomzaa alikuwaje kwanza?
Mtoto wa kwanza nilipomzaa alifika miezi 6 akageuka.
Aje?
Akawa ni mgonjwa sana, anagonjeka kila siku kila siku. Sasa nikawa nalazwa hospitali mara kwa mara, Makadara Makadara. Ule mtoto akarudi kama mtoto mchanga.
Akiwa na miaka mingapi?
Miezi 6.
Miezi 6.
Akarudi kama mtoto mdogo, akaendelea kukua pole pole tena kama mtoto mdogo. Kuketi akawa hawezi keti, kubebwa hivi anabebwa kama mtoto mchanga. Akaendelea kukua pole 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 mpaka hivi hali yake ikawa tu anasukumana shule anaenda, lakini si eti kuna kitu anashika, lakini hivyo tunamsukuma hivyo mpaka akamaliza ile klasi 8.
Na kutembea alikuwa anatembea?
Kutembea alitembea na miaka 4 Ndio akaanza kutembea.
Ndio akaanza kutembea.
Ndio hapo hapo mimi nikawa nambeba nampeleka shule, maana nilikuwa na yeye peke yake.
Hujashika mimba nyingine?
Nilikuwa sijashika mimba nyingine. Nilipata hiyo changamoto, nikaona wacha nimlee ule huyo mwana ako na shida. Nikamlea mpaka akafika miaka 9 akiwa na hizo shida za kugonjeka hapa na hapa na laso hapa na hapa. Ndio akiwa na miaka 9 ndio nikamzaa huyu wa pili.
Second born.
Second Huyo kijana Caleb.
Huyu kijana.
Naye kumzaa naye akawa na shida zile zile. Huyo nilipoenda kumzaa naye akawa hajalia, akawa na shida nyingi.
Normal delivery tu.
Normal delivery, lakini alikuwa amechelewa kutoka. Akawa sasa hakulia pale alipozaliwa. Kutoka kwake alitoka kama akona atoka na miguu, akutoka vile normal kama mtoto na kichwa, akatoka na miguu. Akawekwa nasari miezi 2. Tukakaa pale, tukakaa miezi 3 tukiwa hospitali.
Na wakati huo Rosemary, ukibeba mtoto wa pili ukamzaa, ukapata shida kumzaa, kitu gani kilikuwa kwa akili yako? Maanake wa kwanza umeona pia alikusumbua, Wa pili ndio hivyo, hali ni tofauti. Familia ilichukuliaje?
Familia walikuwa wananikasifu sana, wananiambia shida imetoka kwetu, kule kwetu wananiambia shida imetoka kwa Bwana. Mimi hata nikaita wazazi, nikakaa siku moja nikaita wazazi wa kwa Bwana kwa kwetu. Nikauliza hii shida, mbona watoto wangu wanasumbuka? Wakaniambia hakuna shida, huu baba yao hajawahi kosea mtu, na wewe pengine ni huko kwenu. Sasa wakawa wanachochana hivyo, ni kwenu, ni kwetu, ni kwenu.
Hapo uko ni mtoto wa pili.
Ni mtoto wa pili na ni mgonjwa na ni mgonjwa, hata hawezi chochote, yani amelazwa pale kitandani, na huyu mwingine pia hali yake si nzuri.
Cha mno ni nini? Ugonjwa ulikuwa ni ugonjwa gani?
Ugonjwa ulikuwa ni kukonivansi tu, anakonivansi anakauka, anakonivansi anakauka. Ukienda hospitali unaambiwa huyu mtoto mara damu iko kidogo, mara ako ana shida ya ana meningitis, anatolewa maji kwa mgongo, shida kama hizo tu. Hao mtoto akanisumbua, akafikisha miaka 6. Nikastukiwa nimeshika mimba nyingine Ya tatu.
Ya tatu.
Huyo huyo naye nikamzaa naye akatoka hivyo hivyo tena. Huyo alitoka akiwa mbaya, maana akiwa na 2 weeks nilirealize huyu mtoto hayuko sawa. Maana ule mtoto ako na 2 weeks bado analala tu. Ukimwamsha unaambiwa mtoto ni usingizi peke yake, kulala peke yake. Sasa ule ni mdogo, ule kidogo hajakuwa sawa, huu naye ni mgonjwa. Sasa nikawa na
Ukibeba hiyo mimba ya tatu ulikuwa na hofu?
Nilikuwa na hofu kwamba atakuwa sawa. Watu wananitia moyo, ukimzalia huyu atakuwa sawa, ukimzalia huyu atakuwa sawa. Sasa mimi nikasema pengine atakuwa sawa kweli. Nasema wa kwanza alikuwa na shida, nikamzalia wa pili akatoka na shida. Sasa wa tatu mimi hata wacha hii mimba niacha niitoe. Bwanangu akaniambia usitoe, huyu mtoto atakuwa sawa, tutamuombea. Tukang'ang'ana na maombi, tukasema tutamuombea kweli atakuwa sawa. Akitoka akatoka na shida hizo hizo. Sasa tukauliza,
Ulipopewa hivi umemzaa ukaambiwa mtoto ndo huyu. Uliona signs?
Singeweza kuona pale, lakini nilikaa 2 weeks nikaona huyu mtoto hayuko sawa, maana huyu mtoto anakaa yani kama ukifanya mtoto hivi unaona miguu yake ni kama miguu yake ilikuwa wiki. Unamwona yani ye mwenyewe shingo inashuka. Sasa na shingo yake ilikuwa inashiki. Nikawa mimi mwenyewe naanza kulia na mtoto, lakini nalia, mtu akija kuniangalia naanza kulia. Nikawa naita kila sehemu, pasta waniombee, ni shida gani? Hiyo changamoto ikatokea za watoto. Sasa nikawa nawalia hivyo hivyo.
Ili affect mpaka uhusiano wako na mume wako?
Tukakosana, hata akawa ananichukia mpaka anatoka toka nje, hata akazaa nje akitafuta mtoto mzuri.
Ngoja, alivyoona kwamba umezaa wa kwanza, wa pili,
Wa pili. Akatoka nje na tukawa tunasumbuana sana.
So mlikuwa mkikosana, mnakosania nini?
Tunakosana kwa sababu ananiambia mbona unazaa watoto wako hivyo? Namwambia sasa mimi ndio nazaa na si. Akaniambia shida iko kwenu. Namwambia shida iko kwetu, nimeuliza mpaka babangu, ananiambia kwetu hakuna shida, ni kwenu. Wao asema babangu ameniambia kwetu hakuna shida. Sasa tukawa tunachozania hiyo, akatoka nje akazaa mtoto wa kisichana huko nje. Mimi nikawa nasema bora Ule alimzaa kule nje alikuwa sawa.
Mtoto mwenye alimzaa alikuwa sawa.
Sasa akawa sasa hiyo ndoa imevurujika imekuwa, lakini mimi nikawa namregesha pole pole, acha tuombe Mungu mtoto watatu atakuwa sawa, hata kama wako hivyo watakuja kubadilika tu. Nikampeleka kanisani, nikamwitia mapasta, yeye kule ana bibi na mtoto, mimi huku tuko naye, akatuchukulia vizuri, lakini ule wakule wakakosana, maana mimi tulikuwa tumeoana kindoa, wakakosana na ule, maana hakutaka asaidie huku. Mimi nikampembeleza, akawa ako sawa, akanisikiza, basi tutasaidiana. Akawa nibebea ule, twaenda sote hospitali.
Oh, ilifika time akawakubali.
Akawakubali, akaniambia basi tusaidiane. Nilipomuitia mapasta kila sehemu, wakamuongelesha watoto ni usiwachukie, Mungu, wacha wewe, Mungu ndio amewapeana.
Mwache tu.
Ndio wakaenda tukawa tunapeleka huyu mazoezi pale Makadara. Anatengenezwa huyu niko naye ni mdogo. Naye tukija tunakaa tunapeleka huyu pia naye anafanya therapy. Hivyo sasa maisha yakaendelea hivyo watoto.
Na ukiangalia katika runinga yako mam, kwa hiyo video inaonyesha sasa huyu ndo mtoto wa mwisho. Huyu ni mtoto wa pili.
Huu ndio ule mdogo ndio watatu.
Kwa TV.
Ule ndio watatu ule. Huyo msichana.
So pale ni nyumbani?
Pale ni nyumbani.
Hiyo ndo room ambayo mnaishi na mtoto wako?
Hapo ndio naishi na watoto wangu.
Okay. So huyu ni wa pili, huyu ni wa tatu. Ehe, labda ukituelezea, mimi nataka tu nielezee pale nyumbani mnaishi vipi ukiangalia runinga hili.
Pale nyumbani mi pale nyumbani usema kweli nina changamoto pale nyumbani kwa sababu mimi mara nyingi hutegemea pesa zile za mtoto za kulipa zile za
Ndio nakuuliza hapa nyumbani, naomba utuelezee hapa ndo nyumbani.
Hapo Hiyo ndio room naishi na watoto wangu, tunakaa hapo.
Hii ndo room nayo. Kabla baba afariki lakini. Kabla mzee
Wakati mzee alifariki sikuwa huku, sikuwa kule niko.
Ulikuwa unaishi vizuri before?
Nilikuwa naishi vizuri kiasi, maana tulikuwa yeye analipa room na anaangalia watoto kama kula. Sikuwa na struggle saa yote. Na sasa pale kulikuwa ananisaidia na hiyo shida ya kusaidia na kichakula.
Haya, turudi tena wakati mzee bado akiwa hai. Unasema kwamba alikubali sasa akarudi kwa familia.
Akarudi kwangu sasa na watoto tukasaidiana. Tukawa tunasaidia huyu mtoto kumpeleka mazoezi mpaka yeye akatembea.
Sasa ukiniangalia niambie, at what point mzee akaanza kuumwa?
Sasa mzee alipoanza kuumwa alienda nyumbani kupeleka watoto shule.
Ilikuwaje?
Akapigwa na stroke.
Oh.
Kupigwa na stroke, mimi nilikuwa ameniacha Meru.
Nyumbani wapi, Meru? Ehe.
Akaniacha hapa Mombasa. Kwamba alikuwa anawapeleka, akaniacha na huyu mtoto mdogo niendelee. Wakati huo mtoto huyu mdogo alikuwa miguu yake iko haijasimama, amefungwa ile miguu, singeweza kusafiri naye, akawa amewekwa zile viatu. Wakati huo Angeweza kutembea, akawa amefungwa viatu mpaka mgongoni, maana mgongo wake ulikuwa uko na shida na shingo.
Hawezi kutembea. Hiyo alikuwa na miaka mingapi wakati huo?
Mtoto amekuwa na miaka,
Wakati huo mzee akipigwa na stroke
alikuwa na miaka 4. Miaka 4. Sasa nikabakia, akaenda nyumbani. Kwenda nyumbani sasa hakurudi, akaenda akapigwa na hiyo stroke. Nikapigiwa simu kwamba mzee amepigwa na stroke. Niende nyumbani. Siku hata na fare, hatukuwa na fare. Sasa nikaanza kuchangiwa changiwa pale sokoni, nikapata fare, nikabeba mtoto wangu hivyo hivyo, nienda naye hivyo hivyo, amefungwa miguu, nimemweka hivi mpaka nyumbani. Nikienda hospitali, nikapitia hospitali, alikuwa ako huko Komaroko Meru. Nikaenda nikakuta mzee ako hali mbaya kwa ICU. Amepigwa na stroke, imempasua brain.
Upande mmoja.
Upande mmoja kichwa kimepasuka mpaka operation. Akafanyiwa operation, nikaenda nikaweka saini, tuko hapo, tukakaa hospitali 7 months.
7 months.
Tuko naye, mimi namuunguza tu, maana angeweza chochote kumbalisha pampers, kumtoa na mtoto mgongoni. Sasa nikawa najiuliza sasa mzee amekuwa Familia yake ilikuwa inamsaidia, lakini si mimi wananisaidia, wanasaidia ile ule hospitali kama kumwangalia bile.
Na familia yake? Hospitali.
Wanakuja kumwangalia, baba anakuja kumwangalia, mandugu zake, masista zake, na sisi tulikuwa tunaishi kule, maana nilibidi nikondishe nyumba kule ndio niweze kila usubuhi naenda kuangalia mzee, kila usubuhi naenda kumwangalia mzee na mtoto. Sasa kutoka hapo tukakaa 7 months, mzee akawa sawa. Tukaenda nyumbani. Kwenda nyumbani changamoto, hakuna kula, mzee ni mgonjwa, mimi sina kazi, familia pale naye wamechoka kutuhudumia. Pesa wanasema imeishia hospitali, hakuna pesa. Tulikuwa na kibanda yangu ya chakula, nikaja nikauza ndio nipate pesa ya kula kule nyumbani. Nikauza vitu vingi mpaka masufuria, mpaka masahani, vikombe, ndio nipate pesa ya kwenda naye tena nyumbani Meru, ndio nipate pesa ya kula tukiwa na watoto kule. Nikamaliza tukakaa pale, mzee akaanza kugonjeka tena pale, alikuwa amefanywa operation, ukaanza kumblind. Akapelekwa hospitali tena baada kama tumeshakaa mwaka. Kupelekwa hospitali akafariki. Tukarudi sasa naye tukaenda tukamzika Huko Meru.
Huko Meru. Hali ilikuwaje wakati huo? Wakati huo. Ukisema kwamba sasa naenda kumzika mzee.
Sasa hapo ndio nilikuwa na kama yani nilikuwa kama Mwendawazimu, maana nilikuwa nimechanganyikiwa, mtoto ako mgongoni, huyu mwingine hayuko sawa, ule mwingine pia hayuko sawa. Sasa nashindwa mimi nitaachwa nao watoto vipi? Mi hata nakumbuka wakati alikuwa anainama kusikwa na mimi pia nilianguka, nasema wacha nianguke naye pia ni weko hapo hapo.
Uliingia kwa kaburi?
Wacha nianguke hapo kwa kaburi na mimi tufuniko pamoja, maana hao watoto mimi nitawasaidia vipi na sioni mtu wa kunisaidia. Ndio watu wakaniambia, wewe usianguke hapo hapo. Sasa nimekonivansi iwezi jua mtoto alikuwa mgongoni, nishaanguka naye. Nikainuliwa nikaenda nikawekwa pale kando, nikakaa hapo. Sasa yale wakamfunika kama mimi hata sikunafahamu tena. Baadaye ndio nikaja kuelewa kumbe ashamaliza, hata simuoni tena. Pia nikaanza stress nini hapo. Au sasa familia wanaanza kunisomea, wewe hao watoto, angalia watoto hao mavia sasa. Angalia watoto wangu vile ni wazuri, wewe ndio unajua pale umetoa huyo hao walemavu. Sasa wewe ni waombe chakula waniletee. Nikakaa kipindi kirefu ndio nikaomba sistangu pesa. Nikamwambia nipe pesa.
Iko kipindi kirefu Rosemary, kurudisha huku Meru. Hali ilikuwaje mtaani?
Mtaani watu walikuwa wengi wananidharau, wengi wanasema ni hii imeua bwanake ndio ilikuwa iko nao watoto.
Watu walikuwa wanakuchukulia aje? Nini?
Hii shida imeua bwanake ndio ilikuwa iko nao watoto. Ni nini sijui, yani watu wananichukulia vibaya, wananitukana, wananisomea, we tafuta, ungetafuta bwana mwingine akakusalisha watoto wazuri. Hivyo maneno mambo mingi niliambiwa, nilisikia watu wananidharau, we na waringa na watoto mgongoni viwete watupu, si ungezaa watoto wengine na mume mwingine.
Wanakuambia hivyo?
Oh, watu wananiambia hivyo. Watu wananiambia mpaka sasa hivi wanitafuta
Na wakati huo mzee amefariki, tuseme ule firstborn, alikuwa anaelewa ni nini inaendelea?
Ule firstborn kidogo alikuwa anaelewa ni nini inaenda, lakini aka kama amechanganyikiwa, ni baba mama baba ameenda. Nikamwambia baba si alikuwa mgonjwa na shaondoka. Sasa sisi tutaachwa na nani? Nikamwambia sisi tutaachwa na Mungu, maana hakuna mwingine tunaachwa naye.
Na wewe familia yako?
Familia yangu mi sina baba, sina mama. Tuko na ndugu wawili, mmoja ni mgonjwa pia, akili yake iko sawa. Aligonjekea hapo akaenda nyumbani, ni kugonjeka, anakimbia, anatoka, anaenda hivyo tu kama wazimu wazimu. Huyu amebakia naye ako na familia yake, maisha ni yake. Sasa anaangalia sasa, siwezi msumbua, siwezi ambia mtu akusaidie, na unaona yeye mwenyewe anajisaidia na ana kazi.
Anaendelea maisha yake.
Ni kibarua tu ya kubangaisha apate ile ya kwake peke yake. Sasa ni hivyo.
Ushaimjaribu ukamwambia naomba usaidie?
Nishamjaribu, hata nimemjaribu sana, lakini nikiangalia pengine anitumie 100, anipe 100. Nimwambie leo mimi bro nimelala na watoto hawana chakula, hawajakula. Niambie mimi hapa sina kitu, acha nikuombe kwa rafiki yangu, hata kama ni 100 ukule ununue chakula. Tapewa 100 siku moja. Ya pili sasa nitamuomba vipi tena, na jana ameniambia hana. Na pili sasa ni struggle hivyo, mimi sasa nachukulia niko peke yangu, nikaanza kung'ang'ana na watoto wangu peke yangu, maana huku sioni mtu, kule sioni mtu, ni mimi na watoto wangu peke.
Ukiwa Meru wakati huo?
Nikiwa Meru wakati huo.
Ilifika wakati gani mama ukasema kwamba ai, mimi acha nirudi mahali nimetoka?
Ilifika pale ni kwa sababu nikiwa pale nyumbani sina mtu wa kunipa chakula, maji ni ya kununua, sina mtu nashinda the whole day sijaoga, na niko na watoto.
Ni nini ilikutendekea ukasema?
Watoto sina kitu ya kuwapea wakule. Watoto wanalia njaa, nikiangalia sina mtu wa kunipa chakula. Nikasema sasa kule Mombasa najulikana kidogo, wale watu walikuwa wananijua jua, hata naweza kuambia mtu nifanye kibarua na nikapata chakula. Wale wananijua naweza kuambia nipeni chakula ya kula na wakanipa chakula. Afadhali sina fare. Nikabidi niombe dadangu mwingine tu kwa familia yetu pesa kurudi Mombasa. Akanipa pesa nikarudi Mombasa.
Na wewe uliwaaga ukaambia kwamba mimi naenda ama ulitoka tu?
Sikutoka. Hiyo siku nakumbuka mabia alinichapa.
Nani?
Huyu mama.
Mother-in-law?
Alinitandika sana kwa sababu nilienda nikatunda avocado.
Oh.
Avocado ni mtoto ameshinda na amelala njaa, ameshinda njaa. Avocado nikaona imeiva, nikatuma ule kijana wangu panda kwa mti. Nitundizi avocado watoto wakule, maana huyu mtoto mdogo na huyu mwingine hawajui chochote, wananililia na mimi naanza kulia. Nitundie hii avocado watoto wakule. Alipoenda kupanda kwa mti kutunda, kulikuwa na shimo pale yenye tulikuwa twatupa pampas wakati huo, haikuwa imefunikwa. Wakati mzee alikuwa hai, haikuwa imefunikwa. Sasa alipoenda kutunda pale, anirushie ndio nimpea watoto. Akaja huyu Mavia akaja akataka kumtandika ule kijana, akasema najiangusha kwa hii shimo. Aliposema najiangusha kwa hii shimo, nikauliza huyu naye babake ameenda na huyu naye aende, mimi nitabakia wapi? Nikamwambia achana naye mama, achana naye. Akaniambia wewe ndio unamharibu mtoto. Naye akarudi akanipiga, akanipiga. Sasa mimi Na fimbo tena, alikuwa ananipiga tumbo.
Akakupiga na fimbo?
Sasa Kwa sababu kwa nini tunatunda hiyo zake.
Sababu? avocado
Nilipokaa hapo nikawa nalia sana na mtoto hapo mgongoni, ndio nikatoka.
Na mbali na kupiga, ni mambo gani mengine ashaikufanyia?
Ashanifanyia mambo mingi. Amenifanyia mambo mingi, maana alikuwa anipi chakula. Mimi in fact ananichukia, alikuwa ananichukia.
Na sababu mlikosania wapi?
Hatujakosana, ni kwa sababu sijui ni vile bwana aliondoka. Sasa vile alikuwa anapata pengine hapati saa hii, sina kitu akumpa.
Wakati bwana alivyokuwa alikuwa mzuri kwako?
Alikuwa mzuri, tena tulikuwa twamuita huku anakaa kama wiki mbili. Tunakaa naye anatuonyesha upendo, tunamuita tunakaa naye hivyo hivyo. Mtoto wake anamuita anakaa naye, lakini kuondoka akabadilika, akawa ananiambia watoto, angalia katika watoto wangu
wajukuu,
wale watoto wake aliowazaa, hakuna mlemavu hata moja. We watoto wako wote ni walemavu, umewatoa wapi? Si wa kwangu hao. Na nikawa
So, hakuwa na mapenzi na
hakuwa na watoto na mapenzi, maana alikuwa wapendi mpaka ule kijana Caleb. Nilipokasirika nikasema siendi na huyo mtoto, siendi na huyo mtoto Mombasa. Wacha nimwache kwa nyanyake, maana atanisumbua huyo mgongoni na ule mwingine sina na sijui naenda wapi, hata nyumba ishafungwa. Nikaa miezi 7 nyumba ikafungwa, vitu vyote vikafungiwa pale. Nitaenda kulala wapi na watoto wawili? Nikiwa na huyu mmoja hata nitalala pale kwenye barabara tu. Lakini nikiwa na huyu au wawili, hata na huyu huwa anapenda kukimbia kimbia, anaweza kimbia hata akaenda akapotea njiani. Nikamwacha pale kwa nyanyake.
Alikubali?
Hakukubali, lakini nilimwacha tu, maana nilikuwa nasikia uchungu, wamenitukana, wamenipiga, na mimi sasa hao watoto ni wa hapa hii familia, wacha niwaache. Nikamwacha kilazima pale.
Na wao walikubali kumpokea?
Hawakukubali, lakini mimi nilimwacha pale nyumbani. Nikabeba huyu mdogo, nikasema huyu mdogo naenda kuteseka naye, nitambeba mgongoni, maana ako mgongoni, nitafulia mtu nguo, nitapata pesa. Ile nitapata pengine kama nimepata nitatafuta mtu nimpe ule akule.
So ulitoka wakikuona ama ulitoroka?
Sikutoroka. Nilitoka kabisa mchana, watu wakiniona wote. Na majirani wakaniambia kweli umeteseka sana, una chakula, hakuna kitu unakula, utakaa hapo nyumbani na bwana ashaondoka, utalishwa na nani? Jitafutie kibarua huko ulikuwa umezoea upate kulisha hao wengine. Mimi nikatoka nikaondoka. Yeye mwenyewe aliniambia, akaniambia nani nisikukute hapa nikirudi huyo Mavia. Nisikukute hapa nikirudi, ondoka na viwete vyako. Mimi nikasema huyu katika hao viwete nabeba kiwete kimoja tu, au wengine namwachia. Nabeba huyu msichana, au wengine nawaachia, maana huyu
Kamwachia paka huyo boy.
Wote nikawaachia hao vijana wawili. Aka kasichana nikasema aka nakabeba, acha niende naye nikatafute kibarua nikiwa na huyo kiwete mmoja. Nikatoka mimi nikaenda, ndio nikaja hapa nikaanza hiyo kibarua ya kubangaisha, nifue nguo.
Huko ulikuwa ukicommunicate na wao?
Sikuwa na communicate na mtu.
So ulikuwa unawajuliaje aje? Ulikuwa unawajulia hali vipi?
Mimi nilikuwa najulia majirani na wale mawifi wa shemeji.
Na wanakuambia watoto
mtoto anaendelea vipi, lakini wakao wakaniambia hao watoto baadaye utakuja kuwakuta kwa shimo nao washakufa, maana hakuna chakula, hawaogi watoto, funza imewakula. Huyu kijana mdogo funza imemkula mpaka huku Kwa mbega. Miguuni funza imemkula. Kila ameisha. Ule
Ni maji ilikuwa hakuna ama ulikuwa hawana shughuli?
Wapewi maji, ule wanafunga maji yao. Watoto hakuna kuoga, hakuna kula, kila mmoja na shughuli zake. Watoto hata ule aliokuwa ni nyanya yao hawezi kuwapea chakula. Anafunika chakula, anaenda zake, anawaacha hapo hapo. Bibi wa shemeji yangu alikuwa ameenda nyumbani kwa sherehe. Alipoenda akakuta wale watoto, akanipigia simu akaniambia hawa watoto wataka nao wafate baba yao. Nikamwambia mimi nitafanyaje? Akaniambia mimi nabeba hawa watoto na fia yangu Nakuletea.
nakuletea.
Kweli akawanulia wale watoto nguo, akawabalisha nguo, akawabeba na fia yake. Mimi sikuwa na fia, akawabeba na fia yake akaniletea. Akiniletea watoto wameliwa na funza wote. Huyo huyo bibi ya shemeji yangu akawachukua akawapeleka hospitali pale Manyatta Likoni. Wakaenda wakatibiwa, wakapewa zile dawa za kuosha na za kupaka. Watoto wakawa wamedhoofika mpaka wakaanza kupewa ile lishe bora.
Shikilia hapo mtazamaji, ndio simulizi yake Rosemary kwa hivi sasa. Anasema kwamba amepata shida, na kwa mtazamaji unayetazama, kama unasikia kidogo makelele makelele, ni watoto wake wawili. Anasema kwamba hawezi wacha mahali popote, ni lazima kila anapoenda lazima atembee nao mtazamaji, manake mmoja pia hawezi kutembea, mwingine kama unavyomsikia ndivyo hivyo, hawezi kutulia mahali mmoja. Mtazamaji, zungumza nami kupitia nambari ya rafa 22422 au ukipenda katika mtandao wa Xnet Citizen TV Kenya, hashtag sema na Citizen. Usiende mbali.